Leaders due to development agendas. And when there is development to everybody, or rather to every area, according to the geographical mapping in Mombasa County. Ukienda sehemu hii utakuta kwamba kuna alama imewekwa na Governor Abdulswamad. Ukienda hapo utapata kuna alama imewekwa na Abdulswamad. Then kwa nini asipendwe? You know, there is a life as a personal capacity. Na kuna maisha ya watu. Hizo ni vitu mbili tofauti. When I differ with you individual, it does not mean that the other people, kwa vile tulitofautiana kwa njia moja ama nyingine, hawezi wakanipenda, because kuna personal life na kuna mambo ya community. Na hizi allegation anazotuhumiwa, kama ni, nafikiri hiyo itakuwa ni personal. Itakuwa ni personal at personal level between yeye na mtuhumiwa huyu ambaye amefanyiwa hiyo kitendo, kama ni kweli. So nafikiri kati ya hiyo haiwezi ikafanya Abdulswamad asifanye kazi ama asipendwe. Pili, haijakuwa proven kwamba ni yeye. So tunasikiza wale watu walishikwa, ushahidi wao, na tunatarajia kama walikuwa wametumwa na Abdulswamad. Nafikiri hii ngoma bado iko mbichi. So tunasubiria tuone.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Ready. What's up guys, welcome back to my channel at Yano Show KE. Hapa tuko na Mr. Kimondio mwenyewe, tuweze kupiga naye stories hapo Mombasa County. Kwanza, wacha tumuulize ile swali letu ya kiujinga, ile swali letu ya kiujinga. Leo anaweza kuwa ameshukisha gauge ama ameongeza gauge. Inakuwaje, Kimondio?
I will first and foremost start with my beginning with my name.
Yes.
Naitwa James Maingi Kimondio, AKA Adui wa Ukabila na Ufisadi.
Last time tulikuwa na wewe kwa interview moja pale, ukasema kwamba in a scale of 1 to 10 ulikuwa ngapi? Ulikuwa kama 100% ama ulikuwa ngapi?
Mimi?
Ile last time ulikuwa, kama unaweza kumbuka, ulisema ngapi?
Nilikuwa niko 100%.
100%.
Eh.
So leo umeremain constant ama umesukisha?
Niko hapo hapo, boss.
Hapo hapo.
Eh.
So leo nimekutafuta kidogo tuweze kupiga ile story ambayo scandal hapa Mombasa County ya Mr. Bruce Chawa. Umeweza kuwa wewe ni wale watu ambao umeweza kukashifu kile kitendo kama kile. Je, kiwewe kama saa hizi ile kesi ambayo inaendelea, unaweza semaje kuanzia sasa hivi?
Nataka niseme kwamba Bruce Chawa ni blogger ambaye mara mingi nimemfahamu kupitia vyombo vya habari through YouTube, through TikTok, na mara nyingi hutumia WhatsApp group sana kuweka ujumbe zake pale, na nimemfahamu kwamba ni blogger ambaye amekuwa ana lugha ambayo pengine kwa wengine haiwezi kuwaridhisha, na wengine pengine wanaweza kuwa wanaridhika na lugha yao. Inategemea na vile mtu atapokea ujumbe wa huyo kijana. But generally, mimi naweza sema kwamba life is individual. Na kila mtu ana hisia na ana feelings. Na hisia zangu na wewe zinaweza tofautiana. Na juzi niliona Abdulswamad alijaribu kujibu zile shutuma kwamba anadaiwa yeye ndiye alifadhili Bruce afanyiwe kile kitendo. But according to my understanding and point of view, Abdulswamad nikitafakari maneno yake aliyosema ni kwamba aliongea kwamba kibinafsi, kulingana na vile matusi, alionya sana watu kutukanana kwa media. Hiyo kitu alikanya sana juzi akaongea. Sasa nao kulingana na allegations za Bruce ni kwamba yeye ndiye alitusi familia ya governor kulingana na vile shutuma zilivyo na hearsays. But to me, hili swala liko kotini. Na kila kitu kinapokuwa kotini, nafikiri kuna sheria. Na sheria ya kwanza ni yule complainant atoe evidence kwamba nilifanywa hivi masaa fulani, muda siku fulani, na watu fulani, na watu kadhaa.
Na waliofanyisha kitendo, yeye kama ana evidence kwamba wale watu ni walijitoa wao binafsi ama ni watu walikuwa wametumwa na mtu kama inavyotuhumiwa kwamba gavana ndiye aliwatumana, ni kuprove tu evidence. Either it is by either kama there was communication between the people who are doing those illicit behavior or rather heinous behavior act to those aliyekuwa amewatuma, pengine if there were communication, and if maybe there was that communication, what evidence can it be brought to court? Because I think court ina runs cases na evidence, not hearsay. And one evidence ni ile kwamba pengine simu za wale watuhumiwa zichukuliwe. There's a way huwa wanatafuta communication kupitia Safaricom, then nafikiri wata find out during that time in that event ilikuwa semekana imefanyika. Je, hawa watuhumiwa walikuwa na communicate na nani that time? Na kama kulikuwa na communication, was it the communication pertaining that heinous behavior? Nafikiri from there it's when tutajua ukweli bayana kwamba kweli either gavana ama so and so walitumana kitendo hiki cha heinous behavior kifanyike kwa ule blogger. Lakini kama there's no that evidence, basi nafikiri itakuwa hii kesi ni ngumu. Na
Sasa tukitazama kwamba tumeona Abdulswamad ameweza kujibu, kureact kwa ile story. Na akaweza kusema kwamba yeye anasikiza watu wa Mombasa. Na anasema kwamba watu wa Mombasa wanampenda yeye. Je, kiwewe kwa saizi, ni kweli watu wa Mombasa wanampenda Gavana Abdulswamad?
Kiongozi hupendwa kwa sababu ya utendaji kazi wake. Because we elect leaders due to development agendas. And when there is development to everybody, or rather to every area, according to the geographical mapping in Mombasa County. Ukienda sehemu hii utakuta kwamba kuna alama imewekwa na Governor Abdulswamad. Ukienda hapo utapata kuna alama imewekwa na Abdulswamad. Then kwa nini asipendwe? You know, there is a life as a personal capacity. Na kuna maisha ya watu. Hizo ni vitu mbili tofauti. When I differ with you individual, it does not mean that the other people, kwa vile tulitofautiana kwa njia moja ama nyingine, hawezi wakanipenda. Because kuna personal life na kuna mambo ya community. Na hizi allegation anazotuhumiwa, kama ni, nafikiri hiyo itakuwa ni personal. Itakuwa ni personal at a personal level between yeye na mtuhumiwa, huyu ambaye amefanyiwa hiyo kitendo, kama ni kweli. So nafikiri kati ya hiyo haiwezi ikafanya Abdulswamad asifanye kazi ama asipendwe. Pili, haijakuwa proven kwamba ni yeye. So tunasikiza wale watu walishikwa, ushahidi wao, na tunatarajia kama walikuwa wametumwa na Abdulswamad. Nafikiri hii ngoma bado iko mbichi. So tunasubiria tuone mtazamo mzima kupitia mahakama itakavyoamua kwamba.